Mwanadamu yoyote awaye anaambatana na anasifiwa na sifa ya udhaifu. Mwanadamu yoyote awaye. Na hivi ndivyo alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kukukhafifishieni ninyi katika sheria zake. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, na mwanadamu ameumbwa hali ya kuwa ni dhaifu. Wewe na mimi na mwingineye, mwanadamu katika sifa zake ni udhaifu. Sasa ikiwa hivyo ndivyo kwamba wewe na mimi ni madhaifu, tuna haja ya kumwelekea yule anayenusuru waja wake ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akikunusuru wewe, basi unakufaulu wewe duniani na akhera. Akikunusuru wewe akakupa hidaya, unakufaulu wewe duniani na akhera. Lakini sio hivyo, tuelewane vizuri. Suala liko hivi: ni kweli tuko tayari kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa tunaamini kwamba yeye peke yake ndiye mwenye kunusuru waja wake? Tuko tayari? Mbona mambo tunayoyafanya yanakwenda kinyume na hili tunalozungumza? Yani mambo tunayoyafanya sisi yanakwenda kinyume kabisa, mambo mengi yanakwenda kinyume na hili tunalozungumza. Kuwa wewe na mimi pamoja na udhaifu wetu hatuko tayari kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ukamilifu.